Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa MADEE, ni mwanamuziki but pia ni mdau mzuri sana wa mpira wa miguu, special timu yangu ya Taifa Stars. Katika kumbukumbu zangu za haraka haraka, hawa Algeria ni kati ya timu tatu bora ambazo zinashika namba za juu tatu. So tunakwenda kucheza na timu bora kabisa Afrika. Naamini sio mimi ambaye nafahamu moja kwa moja, hata wachezaji wetu wanafahamu, mashabiki wetu wanafahamu. Lakini hii sio sababu ya kusema itatutisha au itatufanya nini. Tunawaheshimu kama timu moja nzuri sana. Lakini nakumbuka mara ya mwisho hapa hapa kwa Mkapa, wale jamaa tulicheza nao tukapata draw. Lakini draw yenyewe ilikuja tu wao yani papatu papatu nini, wakapapatua wakapata draw. Lakini tulikuwa tumeshamaliza ile game 2-2, nakumbuka mpaka dakika kadhaa za mwisho kuna mchezo wao mmoja anaitwa Suleimani aliingia dakika kadhaa za mwisho mwisho ndo aliharibu kila kitu. Lakini naamini hii yote ilikuwa ni katika njia ya kupita namna gani ambavyo sisi tutawaelekeza namna gani tunawafunga. Mimi naamini kabisa kama tutashirikiana kwa pamoja sisi mashabiki, kwa sababu sisi ambao tutatakiwa kuwepo pale ni kupiga makofi tu, kushangilia tu. Hakuna ambacho tunatakiwa kukifanya ambavyo inatakiwa kufanywa. TFF nafikiri washafanya, mwalimu washafanya, wachezaji wenyewe tayari washakuwa na maelekezo ambao wameshapewa. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania watoke majumbani tarehe 8 waje uwanjani, waje kuwapigia makofi kina Faisal Salum, waje kuwapigia makofi kina Mohamed Hussein. Nafikiri wao wakiona tumejaa sana pale uwanjani, basi kuna matokeo mengine ambayo tunatarajia sisi kuyapata, tutayapata. Na hakuna ambacho tunakitaka sisi tarehe 8 ni matokeo ya pointi 3, kwa sababu pointi 3 zitatuweka pazuri, kwa sababu baada ya hapo nafikiri tutaenda kwao. Kwao tunajua inakuwa ngumu sana kupata matokeo, sio sisi tu, timu yoyote ya Afrika anapoenda kucheza kwake lazima kuna utaratibu ambao wao wanajua namna gani wanafanya ili wabakishe pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo sisi muhimu kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani, na wachezaji tayari wanayo maelekezo, but sisi wa Tanzania tunatakiwa twende uwanjani, tujae uwanjani, tuwashangilie wachezaji wetu, then watapata matokeo na sisi tutapata matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Ni hayo tu, asanteni sana.
Baada ya kusema hayo, turejee kwenye jambo kubwa ambalo hii leo limetuleta hapa na si jingine, ni mechi yetu ya tarehe 8 mwezi wa 6 dhidi ya Algeria. Ni mechi ngumu, ni mechi kubwa. Kila mmoja anafahamu ubora walionao wapinzani wetu Algeria, mnafahamu ukubwa walionao wapinzani wetu Algeria, lakini mwisho wa siku huu ni mpira wa miguu na kila mmoja anapaswa kujivunia nyumbani kwake, anapaswa kujivunia wakati wake. Slogan ya kwa Mkapa hatoki mtu inapaswa kuwa slogan ya taifa nzima, inapaswa kuwa slogan ya kila timu ya mpira wa miguu ambayo inakwenda kucheza dhidi ya mgeni pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuiunge timu yetu ya mkono, tuiunge mkono timu yetu ya taifa, tuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa tarehe 8 pamoja na ukubwa waliokuwa nao Algeria, lakini tukishikamana, tukaungana, tunaamini kabisa hakuna kinachoshindikana kwenye mpira wa miguu.
Rangi ya bluu ni jezi ya timu ya taifa ambayo inavaliwa na timu yetu ya taifa inapokuwa ndani ya nchi. Kwa hiyo hizi zote mbili ni jezi za timu ya taifa. Hakuna aliyevaa Simba, hakuna aliyevaa Yanga. Wote hapa tumevaa jezi za timu ya taifa. Kwa hiyo tuwe katika hali hiyo. Ndugu zangu, mimi ninachotaka kukizungumza Watanzania wenzangu ni kuhusu timu yetu hii ya taifa, Taifa Stars, ambayo kwa sasa iko katika mashindano kuwania kufuzu AFCON 2023. Mashindano ambayo tumeanza vyema kwa sababu unapocheza ugenini alafu ukapata point japo moja, umefanya vyema. Na kikubwa ni kuhakikisha kwamba Timu yetu hii ili iweze kufanya vizuri, sisi kama Watanzania tunaisapoti na tunashikamana. Utaifa na uzalendo ndicho kitu ambacho tunahitaji tukitangulize, twende nacho. Hii ni timu ya taifa. Ile kusema kwamba labda sijui hawa wako wengi, hawa wako wachache, hicho kilishapitwa na wakati. Sasa hivi sisi tunatakiwa tuungane kama taifa, tuwe kitu kimoja, twende uwanja wa Benjamin Mkapa kuwasapoti, kuwashangilia, kuwapa nguvu, kuwatia moyo wa Tanzania wenzetu. Tunao vijana ambao wataungana na wale wenye uzoefu katika kuhakikisha kwamba wanatufikisha kwenye mafanikio. Amewataja wale wazoefu waliowahi kucheza AFCON kwa kipindi kilichopita, lakini wako vijana chipukizi ambao wanakwenda kushirikiana na hawa wazoefu kuhakikisha kwamba nguvu yao ya pamoja uwanjani inaleta matunda na inaleta manufaa kwa timu yetu hii ya taifa.
Kwa jina naitwa K Mziwanda, ni mwanafamilia wa habari, lakini pia ni mshabiki wa soka nchini Tanzania. Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha mabinti na wanawake wote nchini Tanzania kwenye sekta ya soka. Kwanza ni upongeze Serengeti Girls kwa kufuzu kombe la dunia ambalo litachezwa pale India, na ni fahari na ni moja kati ya ndoto ambayo nilikuwa nikitazama, kwa sababu hata mimi nimepita huko nyuma kwenye uchezaji wa mpira lakini niliacha. Kwa hiyo ninapoona wasichana wenzangu wanapambana kwa ajili ya taifa huwa najisikia fahari sana. Hongera kwao, nikiwa kama mwanahabari na mdau wa michezo na shabiki mkubwa vile vile, najisikia fahari. Tarehe 8 tuna mchezo mkubwa, mchezo wa taifa, mchezo ambao kila Mtanzania anatakiwa atimize jukumu lake la kwenda uwanjani. Hii sio kwa sababu tu inacheza Taifa Stars, ila ni kwa sababu sisi ni Watanzania na tunatakiwa tutimize majukumu yetu pia ya kwenda kusupport timu yetu. Viingilio ni bei rahisi sana ambayo imewekwa, naamini kila Mtanzania anaweza kukidhi hiyo. 3,000 kwa shilingi 5,000 ni kiwango cha bei cha chini ambacho kila Mtanzania anaweza kukidhi. Kwa hiyo nikiwa kama binti napenda kuhamasisha mabinti wenzangu wote, siku ya tarehe 8, siku ya Jumatano, tujitokeze kwa wingi uwanja wa Mkapa, tukaujaze uwanja. Inawezekana kufuzu AFCON kwa mara nyingine. Tulifuzu huko nyuma na tunaitaka tena AFCON, tufuzu kwa niaba ya kulitetea taifa letu na kuhakikisha kwamba masuala mazima ya soka na sisi tunakuwa namba moja. Tupo namba moja kwenye vitu mbalimbali katika taifa, lakini kwenye masuala ya soka, napokuja swala la taifa kidogo tunarudi nyuma, lakini tujijengee huu utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwenye viwanja tukiwa kama tusitokeze tu kwenye timu zetu hizi ambazo tunazishabikia kila siku, kwa sababu Taifa Stars ni fahari yetu. Taifa ni miongoni mwa kitu ambacho tunajivunia. So tujitokeze kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport na tunaujaza uwanja wa Mkapa, na ushindi unawezekana kwa sababu tuna wachezaji wenye viwango bora, wachezaji ambao wapo kwa ajili ya kulipigania taifa. Unaweza ukamwona mtu kama Kibu Denis juzi ameweza kucheza mchezo mzuri sana licha ya kutoka kwenye majeraha, Kibwana Shomari, lakini ameweza kuperform na kuhakikisha kwamba analipigania taifa. Kama wachezaji wetu wanaweza kutoka na kwenda kulipigania taifa wakiwa na maumivu, sisi mashabiki ni wakina nani tukae nyumbani tuangalie mpira kwenye TV? Twendeni uwanjani tuhakikishe kwamba tunaitaka AFCON na inawezekana. Narudia tena, hongera kwa Serengeti Girls kwa kushinda na kwenda kushiriki World Cup, lakini pia Taifa Stars yetu isiishie hapa tu nyumbani, twendeni na tuisupport. So mimi niishie hapo, naamini tutakuwa tumeelewana. Kikubwa zaidi ni tujitokeze uwanjani siku ya Jumatano. Amesema Ahmed Ally itakuwa ni siku ya kazi, lakini wamesema itakuwa ni Monday, itakuwa ni blue. Yeah, yani itakuwa watu wavae jezi za blue na zinapendeza kweli kweli. Yeah, ni rangi nzuri na ukivaa Mtanzania unaonekana kabisa ni Mtanzania halisi. Itumike kama blue. Amevaa my brother Masau Bwire hapa, lakini nahisi blue ndo Ukipita kule ya nyumbani na inapendeza, na hata ukivaa unakuwa upati uzito, unajisikia fahari.
Ya nyumbani.
Lakini pia ukivaa blue ukienda nao ofisini, sidhani kama bosi anaweza akaleta zile kashikasi za kukuuliza kwa nini umevaa jezi. Akiona blue anasema ya kweli Taifa Stars inacheza. Watanzania, Taifa Stars ni fahari yetu, Tanzania ni fahari yetu. Kwa Mkapa hatoki mtu. Twendeni tukaitafute AFCON na pointi 3. Asanteni.
Lakini hata akivaa njano pia safi, japokuwa ni away, lakini.
Inategemea, ila inapendeza zaidi kwa sababu hata tulipo ni bahari na ni rangi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.